Wacha nianze kwa kusema kwanza, unajua katika katiba inafahamika kwamba ndo bunge la kitaifa, National Assembly, iweze kujadiliana mambo na kupitisha jambo, wale kiwango cha chini ambacho kinatakiwa kuwa kule ni watu 50. Lakini wajua bajeti ya nchi ni mswada ambao unakuwa ni wa muhimu zaidi kwa sababu ile sheria tunasema finance bill, zamani katika katiba ile ya zamani, hiyo ndio ilikuwa inaitwa ways and means, njia ya kujulisha nchi ile matumishi serikali imekadiria kutumia mwaka unaokuja itatoka wapi. Kwa hivyo mbunge yoyote yule ambaye anathamini wale ambao walimchagua aende bungeni, ni lazima kama anafuatilia maadili yake kabisa, lazima akuwe mle ndani siku zile za kujadiliana mambo ya bajeti, kwa sababu hakuna kitu muhimu.
Bajeti.
Tunajua katika historia, wajua wakati wa Amerika ndio vita yao ianze mwaka wa 1773 hivi, ni wakati King wa England alianza kutoa kusema, oh, katika koloni zile 13 za kule Marekani, na tunataka mtatoa pesa hii ndio. Waamerika wakasema hapana, huo uamuzi umetolewa na King kule akiwa kule England, na sisi tuko hapa, sisi hatukuwa pale. Kwa hivyo inawezekaje kuwa mambo yajadiliwe kule London na iwe inatuhusu sisi?
Inatuhusu watu wa Amerika.
Ndio hapo hiyo vita ikaanza nini nini mambo hiyo vita mpaka ikawa kali mpaka mwishowe mwaka wa 1776 wakapata, ikawa mpaka wanapata uhuru wao, independence kutoka kwa Uingereza. Na the clarion call wakati ule walikuwa wanasema there can be no taxation without representation. Kwa hivyo jambo hili la mbunge kuwa ako bungeni wakati mjadala ambao unaleta mambo ya utoaji wa kodi. Forget about vile serikali inasema ati hakukua iko na unajua kuna finance, huwezi kuita finance bill na haina mambo wanatoa, unasema hii tutatoa hapa, tutapeleka hii, ama hii hatatoshwa.
Ya finance.
Kama unasema hii hatutatosha kodi, basi wewe mbunge ambaye unajua sababu yako kuchaguliwa, inakubidi uende uwe kule ujiulize, ndio uweze kuuliza swali na ujibiwe ikiwezekana. Kwa nini hii kodi ilikuwa inalipwa? Kwa nini inatolewa? Na kama inatolewa inafaidi watu wangu wale mimi nawakilisha bungeni kwa njia gani? Alafu ndio hapo unajua sababu ya watu kujadiliana wakiwa pamoja, unaweza ona kuna jambo ambalo labda wewe tuseme sasa mtu kutoka sehemu ya wakilishi bungeni ya upande wa magharibi ambapo mambo ya sukari ni muhimu sana. Na naongea hapo nikiwa na ile naweza sema kidogo experience, kwa sababu mimi nikiwa kijana mdogo nilianzia kufanya kazi upande ya magharibi, so ninaelewa kidogo. Sasa unajua ndio hapo mtu unaweza angalia useme okay, unasema unaona kama ile ilisemekana kwa sababu bado viwanda zetu hazijakuwa, hatujaweza kuzileta juu vizuri ziweze kutoshelesha nchi.
kiasi ile sukari inatakikana.
Kutoa sukari.
Sasa pale wamesema, serikali ilikuwa inasema kwa kila kilo ya sukari ambayo italetwa nchini, kwa sababu ile sukari tunaleta hapa ni ile tunakuza ni kama kilo tani 600,613, lakini ile tunatumia ni zaidi karibu mara mbili ya hiyo. Lakini serikali ilikuwa inasema hapana, kama itakuwa sukari inaletwa, tutatoza tu ile ya kuletwa kutoka nje, tutaongeza shilingi 10. Sasa unajua hiyo walisema ni ya jaribu kuprotect wakulima wa miwa, lakini naona hiyo ilikuwa pendekezo la serikali. Lakini mjadala ulipoendelea, kamati ya bunge ya ile ya finance wakasema hapana, hii shilingi 10 haitoshi, kwa sababu tunajua vile mimi nimekuwa bungeni miaka mingi pia, ninajua ile mambo huwa inaendelea. Utaweka hii shilingi 10, lakini kuna watu wataleta sukari itapenya tu. Kamati walipojadiliana wakaona hapana, wacha tuongeze ikue shilingi 40. Sijui kama ulifuatilia hiyo mjadala ukaona hiyo. Nikaangalia kama ningekuwa bungeni kule ningesema sawa labda, lakini tujue ile mtindo imekuwa kwa zaidi ya miaka 20, na hata katika hii serikali hii wanapatia wafanyabiashara wachache, alafu wanatoa ile kodi
Alafu inaingia bila kutozwa kodi.
inaingizwa bila kutozwa kodi. So hapo ndio mtu kama wewe ni mbunge unawakilisha wakulima wa miwa, ungetoa mapendekezo labda useme hapana, lazima tuweke pia kiwango kingine. Sukari hii ya kuletwa bila kutozwa ushuru pia lazima tuweke
Kiwango ni tani ngapi zitaingia?
ni tani ngapi? Na kama italetwa tuweke, tuseme wacha viwanda hivi vya sukari vyenyewe viwe ni hao wanapewa hiyo nafasi ya kuleta, kwa sababu ndio watajua sisi baada ya miezi 2 miezi 3, kama tuseme wanangojea miwa ikue nini, tutakuwa miwa ya kwetu miwa sehemu yetu itakuwa imekuwa, na ndio hatuwezi kwa hivyo sisi hatuwezi kuumia na hatuwezi kuumiza wakulima wetu.
Ya kuleta hiyo sukari sasa. Imekuwa.